Ambavyo mechi ilikuwa kwa upande wako na kwa upande wa wachezaji wako, mmeshindwa kupata alama tatu muhimu. Shida ilikuwa wapi na namna ambavyo timu yako imeperform kiujumla?
Kwanza niwapongeze Simba kwa kupata pointi 3. Pili niwape pole wachezaji wangu sababu wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini tumeweza kupoteza mechi na lengo letu halikuwa hilo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, tumefanya makosa mawili kipindi cha kwanza, tumeadhibiwa, ndio yakawa yameamua matokeo.
Pengine kocha, labda unadhani makosa zaidi yaliyofanywa na wachezaji wako ilikuwa ni eneo lipi ukilinganisha na Simba ambao wamewawini na kutumia makosa hayo na kupata matokeo leo?
Mpira kiujumla, kosa linavyofanyika ina maana wachezaji wote kidogo concentration inakuwa imepungua. Hakuna sehemu specific, yani eneo maalum unaweza kusema hili limefanya kosa. Kwa mfano goli la kwanza tumefungwa penalty, lakini imetokana na counter attack, tulikuwa tunashambulia wakablock mpira wakaweka, kwa hiyo ina maana kosa liko kiujumla. Unaona, na kosa la pili hivyo tumeenda kucheza kona tukapigwa counter wakapata goli la pili. Kwa hiyo huwezi kuelezea maeneo gani hasa.
Ni swali.
Penalty unaizungumziaje? Penalty ambayo amepata Simba.
Siwezi kuizungumzia umeruhusu. Si ulikuwa uwanjani umeona penalty. Tutuhukumu matokeo. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema umeona timu the way inavyocheza, lakini kikubwa hatupati matokeo. Na tumefanya makosa mawili tumeadhibiwa. Unaona? Kwa hiyo timu ndio iko hivyo, lakini kikubwa inatakiwa tusitoke kwenye mchezo wetu. Kwa sababu ligi bado ni ndefu, inatakiwa tutulie. Iko muda tunapata matokeo. Tukipata matokeo, winning situation ikija, basi tutakaa sawa na tutaendelea kucheza vizuri zaidi.
Unaelekea katika dirisha dogo, unadhani ipo haja ya kuongeza watu katika safu ya ushambuliaji kumsaidia Yusuf Mhilu ambaye ndo amekuwa akitoa kubwa zaidi katika kufunga peke yake?
Na hapana, mimi na washambuliaji wengi sana wa kutosha tu. Kikubwa sasa kama ulivyozungumza, matokeo bado hatujapata. Timu unaweza ukasajili vizuri nini, unaenda kwenda usipate matokeo. Hakuna timu ambayo imesajili vizuri mwaka huu hata Ulaya kama Chelsea. Lakini angalia wanapata matokeo. Utasema dirisha dogo waongeze watu, watu si wapo. Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo.